Zangu.
Nazungumziaje leo timu ya taifa ya Tanzania imepata ushindi na kiwango chao kwa ujumla?
Nimefurahi sana, nashukuru Mungu nimeshuhudia na mimi nitabeba.
Watanzania wengi walikuwa hawana moyo kwamba timu ya taifa leo inaweza ikafanya vizuri na kupata ushindi.
Mimi nawaita wote ambao hawajaja leo, mashindano yanaendelea, waje kwa wingi tupate ushindi, tushangiliie timu yetu.
Kwa ambavyo umeona hapo, unatamani nani ambaye atue kwenye kikosi chenu cha Yanga?
Wote wazuri. Sina neno dadangu.
Faisal arudi?
Faisal, kama hata kesho arudi dadangu.
Unatamani arudi Yanga?
Hata kesho dadangu arudi.
Haya, poa.
Hana shida.
Heshima yako mama.
Na heshima yangu nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chiku, natokea Temeke Mwembe Yanga.
Unatokea wapi? Unazungumziaje leo ushindi wa kikosi cha timu ya taifa dhidi ya Burkina Faso?
Taifa Star inatisha. Taifa Star inatisha. Kwanza sikutegemea kama tutapata ushindi huo, kwa sababu magoli mengi ya wazi wazi tumekosa, lakini sikukata tamaa, nikasema lazima tutashinda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kweli nimeomba dua tumefanikiwa.
Mchezaji gani amekukosha leo?
Eh?
Mchezaji gani amekukosha leo?
Mimi nasema wachezaji wote wa Tanzania wamecheza vizuri. Kusema kweli, siwezi kusema huyu amecheza vibaya, huyu amecheza vibaya, hapana. Wote wamehudhurisha nchi ya Tanzania. Wachezaji wote safi sana.
Kombe linakuja nyumbani.
Lazima liingie Tanzania. Lazima Mama Samia atalikubali tu kwa kwenda mbele, na atalipokea kwa mikono mitatu, 7, 8, 10.
Kwa maandalizi haya ambavyo umeona, unawaambiaje mashabiki wengine ambao hawajafika katika uwanja wa Mkapa?
Uwanja wa Mkapa usema ndogo. Yaani uwanja wa Mkapa umeandaa vizuri na una furaha kubwa sana, na watu wamekubali kwa kwenda mbele na watu wamejaa kibao. Nashukuru wameitika nchi ya Tanzania.
Unaenda kula burudani?
Bwana we, mama, useme sana. Ndoweza nikakauka koo.
Asante, nikushukuru.
Asante na wewe madam unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther Msofe.
Asante sana.
Haya, karibu.
Shukuru, nashukuru sana. Haya, kazi njema.
Haya, asante. Mtazamaji wa Kariakoo Media, tupo katika uwanja wa Mkapa na kuongea na mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania waliokuja hapa kushuhudia mtanange huu hapa. Habari yako?
Safi, hali vipi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Karim Juma, natokea hapo Temeke.
Unatokea wapi? Leo umeshuhudia timu ya taifa ikipata ushindi dhidi ya Burkina Faso. Kwanza unazungumziaje kiwango cha timu ya taifa ambacho kimeonyesha leo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mategemeo niliokuja nayo hapa, nikaona nikajua kabisa leo tutafanya vizuri na Mungu kasaidia, tumefanya vizuri. Yaani timu ina ushirikiano tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa mimi sasa hivi nina imani na timu yangu ya taifa iko vizuri zaidi.
Naambiaje ambao walikuwa hawana imani na timu ya taifa, wengi walikuwa wanaibeza kwamba haitoweza kupata ushindi, wanachukua rekodi za nyuma.
Kwa sasa hivi mimi na imani nayo, nawaambia wawe na imani nayo kwa sababu toka niko benchi letu kwanza zuri, kocha wetu mzuri anawajua wachezaji wa Kitanzania nini wanataka. Kwa hiyo mashabiki wenzangu au wapenzi wa timu ya taifa wenzangu waje kwa mechi zinazokuja kwa wingi zaidi ya hii.
Mchezaji gani amekukosha?
Leo mchezaji alionikosha wako wengi, lakini ngoja nimchague mmoja, Faisal Salum.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa Simba, lakini kwa uchezaji wake Faisal nimeona ana kiwango cha juu sana zaidi sasa hivi
Unatamani atue Msimbazi?
sana. Napenda chukua ufungaji nani uchezaji bora wa mashindano haya.
Faisal atue Msimbazi?
Sijui mipango yao ikoje. Kama akitua Msimbazi, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimemmisi sana Faisal atue hata Msimbazi hata kesho.
Wewe unatamani?
Natamani sana
Ana nafasi pale.
vibaya mno.
Mimi nikushukuru. Mimi nikushukuru.
Haina shida.
Haya, karibu. Mambo?
Poa, uko poa?
Niko poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli hapa.
Unatokea wapi?
Nimetokea nanili TOT pale Tabata.
Kwa pamoja umekionaje kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania?
Sasa hivi timu ya taifa inatufurahisha na ndio maana tunajaa. Kwa sababu inaonyesha kiwango kizuri na inajituma sasa hivi. Singekuwa inajituma tusingekuja.
Kwa nini zamani watu walikuwa hawana imani nayo?
Kwa sababu walikuwa wanatukatisha tamaa wachezaji, ila sasa hivi wametusikiliza, wanajituma na ndio maana sasa hivi tunakuja kwa Taifa Stars moja na tumeshinda na tunafurahia.
Man of the match kwako leo ni nani?
Man of the match wamempa Faisal.
Kwako?
Kwangu mimi hata Clement Mzize angekuwa sawa, hata Faisal sio mbaya. Wote kikubwa ushindi. Hiyo mengine ni wao. Sisi tunashukuru sana, tumeshinda. Tanzania oye!
Kwa sababu Tanzania imeshinda.
Unaitwa nani?
Imeshinda 2 kwa sababu na Sopu kafunga. Nafurahi sana.
Umekionaje kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania?
Kiwango kimezidi kuongezeka. Ndo hilo.
Maandalizi ya CHAN kwa ujumla?
Maandalizi mazuri, maandalizi mazuri sana.
Mashabiki wenzako ambao hawajafika eneo hili unawaambiaje?
Anawaambia waje kwa wingi sana kuisupport timu yetu ya Tanzania.
Kuna show inaendelea. Kuna show inaendelea, unaenda kula burudani.
Yaani hapa ni burudani mpaka asubuhi.
Haya, shukrani.
Shukrani.
Habari kaka?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Rashidi Mchinya.
Unatokea wapi Mr. Rashidi?
Mimi nimetokea Rufiji Ikwiriri. Nimesafiri kuja huku kwa ajili ya kuja kuisupport timu yangu na kwa kweli hawajaniangusha, wameperform vizuri, game tumeikamata, tuendelee kushikamana. Ni waase tu wa Tanzania. Wakati niko kwenye gari nakuja huku, kuna watu walikuwa wanaibeza timu yetu, wanasema haiwezi kupata ushindi hata mechi hiyo moja. Sasa jibu tayari limeshatolewa, tumeshapata ushindi katika mechi hii ya kwanza. Na hii ndio mechi ilikuwa ngumu ambayo Watanzania tulikuwa tunaiwaza. Mechi nyingine tuendelee tu kuisupport timu yetu, naamini tukiwa wamoja ushindi unapatikana na kulibakisha ile kombe inawezekana, kwa sababu wenzetu wa Burkina Faso ukiwaangalia sio timu mbaya, ni timu mzuri, lakini kutokana na muunganiko wa timu yetu, namna walivyocheza, nidhamu ya kujilinda, nidhamu ya kushambulia, yani fantastic.
Tunaweza tukasema linakuja nyumbani.
Linakuja nyumbani, kama tukiendelea na kiwango hichi na nidhamu hii, nyumbani linabaki, no doubt.
Man of the match kwako leo?
Man of the match Faisal, fantastic, amecheza vizuri, amenyumbulika, amesaidia timu kushinda. Hawani hawajakosea. Na katika timu yetu jinsi ilivyokuwa, man of the match labda kungekuwa na mans, sio man. Mzize huku anakuja Kagoma amecheza vizuri, Mudathiri amecheza vizuri, Baka na mwenzie Jobu amecheza vizuri. Backline yote wameelewana, ingawa kulikuwa na makosa madogo madogo, unaona kwamba ya kiufundi. Kuna wakati mtu unamwona kabisa mchezaji anajiamini kupitiliza kiasi, na kipindi cha kwanza kulikuwa na maboko kama mawili alikuwa ametolewa. Kama wenzetu wangekuwa makini wangeweza kutuadhibu, lakini kwa mimi na imani benchi la ufundi watakuwa wameliona hilo, watakuwa wamelifanyia kazi kwa kwenda kwa ajili ya ushindi kwenye mechi inayofuata.
Unawaambiaje Watanzania wengine ambao hawajaja kupata burudani kama mlioipata leo?
Mimi niwaambie Watanzania ambao hawajaja hapo wamekosa raha. Siku zote tuliile TV yetu pale ilikuwa haifanyi kazi. Safari hii sisi tumefaidi zaidi kuliko walioko nyumbani. Nawaambia waje kuisupport timu. Hii timu ni ya kwetu. Hii timu ni ya kwetu na hakuna mtu mwingine wa kuweza kuisupport timu zaidi ya sisi. Na niwaambie Watanzania, sio kwenye timu yetu, tuingie kwenye mechi nyingine zinazo, kwa sababu sasa hivi huu ni kama kipimo. Je, Watanzania tuna kiwezo kuweza kuhimili kuandaa michezo hii ya mikubwa kimataifa? Kwa sasa tukiwa tunaacha mapengo mapengo kwenye uwanja itakuwa sio vizuri. Wenzetu wa Kenya nilivyosikia kwenye habari siku 5 zilizopita, uwanja wao umejaa, hawauzi tena tiketi. Sisi tumekuja kuhangaika, tunakuja kununua tiketi, masaa yameisha, watu wanalalamika tiketi tiketi, kumbe ni sisi wenyewe. Tuchangamkie tiketi mapema, tuzinunue ili tuweze kushinda mechi ijayo.
Mimi nikushukuru. Asante, asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mambo.
Tanzania.